Kwa nini watu wanaanza wanashindwa kumaliza? Yako mambo mengi. Kuna kuchoka, kuna kujeruhiwa, kuna kuumizwa. Vitu hivi vinawafanya watu wengi washindwe kumaliza. Lakini leo nataka nikuletee mtu mmoja wa Mungu ambaye alikuwa amechoka, exhausted but still following. Amechoka, nguvu zimemwishia, lakini bado anasonga mbele, bado anafuatia vivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waamuzi sura ya 8 na mstari wa 4. Anasema, basi Gideoni akafika Yordani akauvuka, yeye na hao watu 300 waliokuwa pamoja naye. Walikuwa wamepungukiwa na nguvu, walikuwa wamepungukiwa na nguvu, lakini wawafuatia vivyo. Wamepungukiwa na nguvu, lakini wawafuatia vivyo. Ukisoma vizuri habari za Gideoni kuanzia ile sura ya 6, utamwona Gideoni yeye anajificha. Kwa nini anajificha? Kwa sababu Israeli ametenda dhambi, na Mungu alikuwa na kawaida ya Israeli akifanya makosa alikuwa anainua taifa linakuja linawapiga, linawanyanyasa. Israeli akikosana na Mungu, Mungu akasema mataifa ya jirani sitayaondoa yote, ila nitayabakisha, ili wewe Israeli utakapokuwa umenitenda dhambi nitainua fimbo. Fimbo zingine zilikuwa za Wakalidayo. Yaani taifa la Israeli likimkosa Mungu, kuna mataifa yanainuka yanakuja kupigana vita. Na kwa sababu Israeli hana Mungu, vita vile anapigwa na anatekwa. Biblia inasema Gideoni alikuwa amejificha, anakusanya ngano, amejificha. Lakini Mungu anamwambia, inuka ewe shujaa, inuka ewe shujaa. Gideoni anasema, Bwana unanitaje shujaa wakati watu wako tunaonewa? Hawa Wamidiani wanapokonya ngano zetu, wanapokonya vyakula vyetu, Bwana unasemaje sisi ni mashujaa? Biblia inasema akasema, wewe Gideoni, usiwachukue hawa watu, maana ni wengi sana, lakini wapeleke hawa watu mpaka kwenye mto, watu ambao watakunywa maji kwa kupiga magoti, hao utawaweka upande mwingine, na wale watakaolamba maji kama mbwa, na hao utawaweka watu mwingine. Baada ya hilo zoezi wakapatikana watu 300. 300 tu, ambao ni jeshi la Bwana linalokwenda kupigana kwa ajili ya Israeli na majeshi ya Wamidiani. Vita ikaanza, ikawa kali. Ukianzia mstari wa kwanza pale, wako watu wa kabila Naftali ambao ni ndugu na Israeli, lakini wao hawakushiriki vita, wakamwacha Gideoni apigane yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, wakati wa vita hata ndugu zako watakutenga. Wakati wa vita hata ndugu zako watakukataa. Hata kama umechoka vitani, usikate tamaa, endelea kupigana na Bwana atakusaidia. Haleluya.